Wanakwaya ni kitu muhimu mno. Kwaya katika kanisa ni kitu muhimu. Mwanakwaya jinsi ulivyo hivyo, hata kama wewe sio mwenyekiti, sio kitu gani, lakini kwa jinsi tu wewe tayari ni kiongozi katika parokia au kigango. Kama unaweza ukawaongoza watu kwa nyimbo, wewe ni kiongozi. Na kiongozi anapaswa kweli kila wakati kuonyesha kwamba anaweza akasimamia kila ambacho yeye yuko. Sasa wewe uko kiongozi halafu hata huonyeshi kuwajibika. Iwe ni sadaka tu ya Jumaa. Kwa kweli hata mimi huwa naona ndugu zangu, wala sio kwamba ni siri. Mtu anatoka, yani jinsi mlivyo hivyo, fikiria mstari mmoja, kila mmoja anacheza, mara mwingine anaenda mbele, anarudi, lakini wakifika hapa hakuna hafanyi chochote. Au anatupia mkono tu hivi vigani, lakini hafanyi chochote. Hivyo hivyo hata kwenye kumshika mkono askofu, hivyo hivyo. Hao ni wanakwaya. Huwezi ukaona jambo hilo kwenye kundi jingine. Sasa katika mawazo hayo, katika hali hiyo, mwisho unafikia hatua unaanza kwamba hivi makundi yetu ya kwaya ni kitu gani hiki? Labda ni mkusanyiko wa majamaa tu, basi anapenda kuimba. Yaani kamoyo huwa kanakereketwa, yani akisikia nyimbo tu, yani hawezi kuvumilia, inabidi aende. Sasa ameshasikia kwenye kanisa Katoliki, anashindwa kuvumilia na kwenyewe anaendako tu. Na mimi naamini kweli pasipo kwaya kweli kanisa litakuwepo kama tulivyosema, lakini kweli tunapungukiwa kwa kitu fulani. Kwa hiyo sisi tunawathamini, lakini na nyie mnapaswa kujua wajibu wenu.